Shukuru sana MEWATA, tushukuru sana uongozi wa hospitali ya wilaya kwa namna ambavyo wameandaa zoezi hili na watu sasa hivi wako tayari kwa ajili ya zoezi hili ambalo nimepata taarifa kwamba litachukua muda wa siku 5, na nimewapa maelekezo kwamba baada ya zoezi hili waweze kuendelea sasa kufanya mazoezi mengine, kwa mfano ya kuwaweka wakina baba na kina mama wenye umri zaidi ya miaka 50 ambao wanapata magonjwa mengi sana yasiyo ya kuambukiza kama hayo ya saratani, magonjwa mengine kama ya tezi dume, magonjwa mengine kama ya presha na magonjwa kama ya kisukari.
MEWATA, kazi yetu kubwa kwenye jamii ni hiyo, kuhakikisha afya bora kwa kina mama na watoto, na tunafanya uchunguzi kwa wanawake, lakini pia MEWATA huwa tunajihusisha na ishu za GBV, yani unyanyasaji wa kijinsia, kukemea kwa kutoa elimu, lakini pia na kufanya uchunguzi wa magonjwa mengine. Kama mnavyojua kwa sasa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni janga jingine kwa nchi yetu, yanakuja kwa kasi sana. Tunafanya hivi kwa sababu tunajua haya magonjwa yote yakifanyiwa uchunguzi mapema, uwezekano wa kutibiwa ni mkubwa sana, na ndio elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwa wananchi. Sisi kama MEWATA tumeamua kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yetu kwenye maeneo hayo muhimu. Huduma zinaboreshwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini sisi kama chama cha madaktari tunatoa wataalamu wetu kwenda kuongeza nguvu kwenye hayo maeneo kwa kuhakikisha huduma bora zinatolewa kwa kina mama. Wito wangu kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe, tuitumie hii nafasi, hasa kina mama, tuje kwenye hospitali yetu ya wilaya ndiko huduma hii inakotolewa. Kwa sasa huduma hii itakuwa inatolewa hapa tu, hatutoi sehemu zingine kwa sababu madaktari watakuwepo hapa kwa muda wa wiki moja. Lakini pia nipende tu kuwapa taarifa kwamba huduma za uchunguzi wa saratani zinafanyika.